Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Ndugu zangu, leo nimekuja na jambo moja muhimu sana kwa sisi Waislamu, na kama kichwa cha habari kinavyosema, mwenye kuacha mambo haya matatu katika mwezi huu wa Ramadhani atajuta. Mwenye kuacha mambo haya matatu katika mwezi huu wa Ramadhani atajuta. Ndugu zangu katika imani, kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kuwa hai na kuweza kuifikia siku ya leo, kwani si ujanja wetu wala mapenzi yetu, haya ni mapenzi yake mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ramadhani tumeeleza huko nyuma fadhila zake, thamani yake haifanani na miezi mingine isiyokuwa ya Ramadhani. Ramadhani haijatajwa katika ile miezi minne mitukufu. Ramadhani haijatajwa katika ile miezi minne mitukufu. Unajua kwa nini? Nitakwambia sababu. Yaliyomo katika Ramadhani, ubora wa Ramadhani haifanani kabisa na ile miezi minne mitukufu iliyotajwa. Na nitakupa mfano hai ndugu yangu uweze kunielewa. Maana kuna mwingine akwambia Ramadhani bwana sio mwezi mtukufu bwana, yani akauchukulia kama simple sana, ni kama kuudharau fulani hivi. Hebu nisikize kwa makini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndani ya Ramadhani hii kuna usiku ule wa cheo tunauita Lailatu Al-Qadri. Ndani ya usiku huo Mungu anasema tanazzalul malaikatu waruhu fiha, ndani yake wanateremka malaika wa ruhu fiha, na ruhu ndani yake. Sasa hapa nataka nikueleze ili nikutofautishie kwa nini Ramadhani haikutajwa katika ile miezi minne mitukufu. Kwa nini haikutajwa lakini ukaonekana ni mwezi wa kipekee, ni mwezi wa thamani? Kwa nini? Tazama mfano huu sasa, utapata jibu la kule. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika usiku huo wanateremka malaika wa ruhu. Ruhu malaika ni Jibrilu. Sasa swali nikuulize ndugu yangu katika imani, Jibrilu ni nani? Jibu ni kwamba Jibrilu ni malaika. Kwa nini Mungu akusema tu ndani yake usiku huo uteremka malaika? Allah akasema uteremka malaika na Jibrilu. Kwa nini? Yaani maana yake Mwenyezi Mungu amekataa kumchanganya Jibrilu alayhi salam na malaika hawa wengine. Hii maana yake nini? Maana yake kuonyesha hadhi na heshima aliyokuwa nayo Jibrilu haifanani na hawa malaika wengine. Ndio maana Allah akasema ndani ya usiku huo ushuka malaika na Jibrilu ndani yake. Ndio kule katika miezi Allah akaieleza miezi minne mitukufu, lakini hakuweka na mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa sababu ni mwezi wa kipekee, ni mwezi ambao hadhi yake, mambo yake hayafanani na miezi mingine isiyokuwa ya Ramadhani. Na ndio maana Ramadhani ndiyo mwezi pekee Mwenyezi Mungu aliyotaja kwa jina lake ndani ya Qur'ani aliposema shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, kwamba huu mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao Qur'ani imeteremka. Sasa leo hiyo sio mada yangu. Mada yangu inasema usipofanya mambo haya matatu ndani ya Ramadhani hii utajuta, Sheikh. Kwa nini nimesema usipofanya mambo haya katika mwezi wa Ramadhani, ndani ya Ramadhani utajuta? Nataka nikuelekeze leo Muislamu adhkar tatu, adhkar na sura moja au na aya moja. Muislamu soma sana katika mwezi huu wa Ramadhani, sana sana, utakuja kuona faida yake. Soma sana adhkari hizi na sura hii nitakwenda kukutajia muda si mrefu, utaona faida yake. Na wallahi ladhimu, Mwenyezi Mungu atakutoa katika hali ya umaskini, Mwenyezi Mungu atakutoa katika hali ya ufakara, lakini utakuwa rafiki sana wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukitaka usahiba wa Allah, basi kuna adhkari maalumu leo nitakutajia hapa uifanye.
Siku zote unaweza ukaifanya, lakini katika Ramadhani ukiifanya basi inakuwa nzuri sana katika mwezi wa Ramadhani. Nitakwenda kutajia muda si mrefu, na niwashukuru wale ambao wanaendelea kutoa sadaka zao kwa ajili ya kuchangia iftari ya mayatima, kuchangia daku, na tulikuwa na shida ya gunia mbili za mkaa, alhamdulillah Allah kajalia zikapatikana. Bado tunaendelea ndugu zangu katika swala hilo la iftari. Wale wapenda kheri inshallah, tuletee maharage kilo 10, mchele wewe una uwezo wako, kilo uwezo wa kilo 10, kilo 30, kilo, yani kadri ya uwezo wako. Una uwezo wa ngano, una uwezo wa mafuta ya kula, chochote kile tuko nacho Muislamu tuletee, Allah atakulipa katika hilo. Kisha pale Masjid Islamia Buguruni Sheli, mzigo wako wote utapokelewa, walillahi alhamdu. Ndugu yangu, acha nianze kukupa hizi adhkari sasa. Ya kwanza kabisa, jitahidi asubuhi na jioni. Neno hili liseme mara 100, asubuhi mara 100 na jioni mara 100. Neno gani hilo? Unasema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Neno hili liseme asubuhi na liseme nyakati za jioni. Japo katika nyakati zingine zote unaweza ukasema, iwe katika dhuhuri, iwe katika alasiri, lakini ikifika asubuhi na jioni zidisha zaidi kusema neno hili. Ni uradi ambao au ni dua ambayo Mtume Muhammad mwenyewe alimfundisha mke wake Mama Aisha aiseme dua hii, na hasa pale alipomwambia, je, kama nitakuwa nimebahatika nikauona usiku wa cheo niseme nini? Basi Mtume akamfundisha dua hii, akamwambia asome dua hii. Kwa hiyo huu ni uradi wa mwanzo Muislamu. Usipofanya haya utakuja kujuta baada ya Ramadhani kuondoka. Omba sana dua hii, sema sana neno hili. Jambo la pili, jitahidi sana asubuhi na jioni kusema subhanallahi bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Useme neno hili mara 100 asubuhi na mara 100 jioni. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Useme neno hili mara 100. Na haya ni maneno ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayapenda sana. Anasema Mtume, kalimatani, maneno mawili, khafifatani fil lisani, maneno ambayo ni mepesi sana katika ulimi. Thaqilatani fil mizani, lakini maneno mazito sana katika mizani. Habibatani ila Rahman, na Mwenyezi Mungu anayapenda sana maneno haya mawili. Maneno yenyewe ndio haya, jitahidi sana asubuhi kuyasema na jioni kuyasema, asubuhi kuyasema na jioni kuyasema, hasa katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Hii ni jambo la pili na kueleza. Ukiacha haya ndugu yangu katika imani, utakuja utajuta. Na jambo la mwisho, jitahidi sana kusoma Suratul Waqia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Soma sana Suratul Waqia, Suratul Waqia isome sana katika mwezi wa Ramadhani. Na kama hauiwezi kuisoma Suratul Waqia, basi jitahidi sana angalau kwa siku, kila siku isome Suratul Fatiha mara 7. Ifanye kama ndio uradi wako, asubuhi mara 7, jioni mara 7, asubuhi mara 7, jioni mara 7. Na imani kama Suratul Waqia huwezi kusoma, huwezi kushinda kusoma Suratul Al-Fatiha. Kwenye Qur'ani kuna sura mbili hizi, hata mtu ambaye hajasoma madrasa anazijua, ambao ni Suratul Fatiha na Qul huwallahu ahad. Wewe soma Suratul Fatiha hizi mara 7, insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanya sahali katika hayo. Haya ni mambo matatu, ukiyaacha ndugu yangu utakuja utajuta. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.